Warahmatullahi wabarakatuh.
أنا مسلم
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, akhi almubarak wa ukhti almubaraka, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Pendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye halaka ya 17. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kumfanya huyu bin Adam awe atapendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kule kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla hatujaangalia zaidi, hapo ulipo ikuze mizani yako kwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, asema Aisha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani yenye kutembea katika mgongo wa ardhi. Na faida kubwa ambayo kwamba inayopatikaniwa katika hili la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama namna ilivyokuja katika mapokezi ya hadithi kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Anas. Asumulia Anas ya kuwa bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni lini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umekiandalia kitu gani kiyama hicho? Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, sijakiandalia mengi isipokuwa kwenye moyo wangu kunao mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, wewe utakuwa pamoja na yule ambaye kwamba unampenda. Anas asema radhiyallahu anhu, hatujawahi kufurahia kwa kitu kama namna tulivyofurahia kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wewe utakuwa na yule unayempenda. Asema Anas, kwani mimi hapa nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na nampenda Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na nampenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na natarajia niwe pamoja na wao siku ya Kiyama hata kama sitofikia matendo yao ambayo kwamba walikuyafanya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijaze nyoyo zetu kutokamana na hili la kumpenda yeye na kumpenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye akhira akatukusanye pamoja na annabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.
محمد عليه السلام، بالرفق والصاصين عدلا وإحسانا، والخير في من يبتدي عفوا وغفرانا.
Dhalika al-fadlu min Allah.
أنا مسلم لا أعتدي، لا أرضى بهتانا، بالخير قد مدت يدي صدقا.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.